Kwamba kuna huyo kijana amebaka ng'ombe. Lakini tumeshangazwa kweli na tukio kama hilo. Yaani anakuwaje anabaka ng'ombe wakati wanawake ni wengi na wamejaa?
Na wanawake wamejaa kule mjini wa 200 tu.
Nafikiri atakuwa amemlisha ugoro yule ng'ombe. Baada ya kumlisha ugoro na akamfunga miguu, akamfungia kwenye mti. Baada ya ng'ombe kudondoka, nafikiri akaendelea na shughuli zake alivyokuwa anafanya. Kwa hiyo sisi tumemkuta kabisa amelala na ng'ombe hapo hapo.
Sika alikutwa amelala na ng'ombe amejifunika na shuka, na hii hali imetufanya tukashtuka kidogo na kuona kwamba hii hali sio ya kawaida.
Kama kijana mwenye nguvu anamshika ng'ombe na kumbaka. Na je, watoto wetu ambao ni wadogo tunaowaacha nyumbani?
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 30 ya mwezi wa 11 mwaka 2025. Hapa ni katika kitongoji cha mjini kilichopo kata Katiti ni wilayani ya Arumeru mkoani Arusha. Tumekuja kuripoti taarifa ya kijana anayefahamika kwa jina la Ombeni Isanja. Kijana huyo anakadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 24. Anatuhumiwa kumbaka ng'ombe wa balozi kwa kile ambacho kinaeleza kwamba shetani amempitia. Kwa mujibu wa maelezo ya balozi, ameeleza kwamba majira ya saa 8 usiku alishituka na baada ya hapo hakukuta ng'ombe wake kwenye banda. Baada ya hapo akapigia majirani simu ili waweze kumsaidia kutafuta sehemu mbalimbali zinazozunguka kama watampata ng'ombe wake. Lakini katika kuzunguka wakamkuta kijana Ombeni maarufu kama Seuri amejifunika shuka pamoja na ng'ombe, huku akiwa anakifanya kitendo hicho cha kufanya mapenzi na ng'ombe, kitu ambacho kiliwakasirisha wananchi. Lakini baadaye taarifa mbalimbali, vikao vikafanyika. Kijana huyo akakiri kwa maandishi kwamba ni kweli yeye amefanya mapenzi na ng'ombe na hatorudia tena. Hivyo wamekubaliana kwamba aondoke kijijini hapa asionekane tena kwa usalama wa wananchi, pia hasa watoto, kwa sababu kama leo ameweza kufanya mapenzi na ng'ombe, je, binadamu wa kawaida itakuwaje? Tumezungumza na balozi ambaye ni Baba Winnie, yeye ndio mwenye ng'ombe huyo, lakini tumezungumza na majirani wakilaani kitendo hicho.
Mimi naitwa Franaeli Moses Nko wa Kikatiti Arusha, kijiji cha Kikatiti, mtaa wa Sekondari. Sasa kilichotokea, nilikuwa nimelala kwenye saa ya saa 4 hivi, nikakuta ng'ombe yuko kwenye zizi lake kabisa. Sasa baada ya kusikia ndama analia kwenye saa 8 nikatoka nje. Ndio nikakutana na mama, naye akaniambia ng'ombe hayupo. Nikamuuliza kamba vipi, kamba imebaki kwenye banda? Akaniambia hapana. Basi nikaingia maporini, nikapanda mpaka kule tulikotoka kule nilikofungia kule. Nikawapigia wajamaa zangu watatu, akiwepo huyu, kuna mwingine ambaye ameenda kanisani, tukatoka kama watu watatu. Baada ya kutoka watu watatu ndio tukampigia mwenyekiti wa kijiji na mwenyekiti wa kitongoji, nao bahati nzuri mwenyekiti wa kitongoji akaja. Lakini baada ya kuzunguka mpaka saa 10 alfajiri sasa ndio tukatoka tukapanda kama mtu unayepandisha huku juu kabisa huku korongoni huko. Basi katika kumulika mulika ndio tukaona ng'ombe kalala hapo chini na mtu yuko hapo. Nilivyomuona yule kijana sasa akasimama juu. Asi ndio nilikuwa na kifimbo nikamchapa kimoja, nikamuuliza, aisee, wewe ndio unatutesa kuanzia muda ule saa 8 mpaka sasa hivi? Basi baada ya hapo sasa watu wakaendelea kuongezeka kuanzia saa 12 mpaka saa 5 hivi. Alikuwa amevaa lishuka lake tu na boxer. Kwa hiyo hakuwa na shati. Basi ndio mimi nikatoka hapo nikaenda kwa mwenyekiti tena, kwa sababu nilikuwa sikumpata, nikamueleza hilo tatizo. Nilipomueleza akaniambia mimi naenda kanisani, kwa vile mwenyekiti wa kitongoji mko naye na nyie ni viongozi, endeleeni kulifanyia kazi. Sasa mimi baada ya kuona kwamba yani yule kijana tulivyomuhoji kwa kina, yani tulishindwa tufanyeje, kwa sababu tuliona kama yani ni kwamba ni kama tu shetani alivyokuwa anatuelezea, kwa sababu anasema kwamba mimi sijui ilikuweje mpaka nikaenda kule nikafungua ng'ombe nikamleta huku. Kwa sababu alitaja vijana wengine tukaenda kuwachukua. Baada ya kuenda kuwachukua wale vijana tukakuta wamelala nyumbani. Basi tulivyowahoji ikawa kweli hawajaonana, ni kwamba tu yeye alikuwa anajitetea.
Basi ndio vijana wakaamua wakampeleka tena porini, wakamchapa fimbo kama 10 tena, ndio wakamwachilia. Sasa ndio tukaja tukaandikishana sasa kwamba haame kwenye hili eneo kwa sababu ya usalama wa watoto. Jiuliza sana sisi kwa sababu baada ya mimi mwenyewe huyu ng'ombe ninamfunguaga hapo kila siku na ninachunga. Lakini ukimfungua na kamba jinsi atakavyokimbia inabidi uachie ile kamba kwanza atulie. Sasa ninashindwa kumuelewa kwamba alimfanya nini mpaka yule ng'ombe sasa hivi ana miguu haina nguvu. Nafikiri atakuwa amemlisha ugoro yule ng'ombe. Baada ya kumlisha ugoro na akamfunga miguu, akamfungia kwenye mti. Baada ya ng'ombe kudondoka, nafikiri akaendelea na shughuli zake alivyokuwa anafanya. Kwa hiyo sisi tumemkuta kabisa amelala na ng'ombe hapo hapo. Na wewe hata ukienda kwenye hilo eneo utakuta pamechimbika sana. Kwa sababu sio mbali, unaweza tu na wewe kwenda kuangalia. Uongozi wangu ninayo zaidi ya miaka 20 kwenye uongozi wangu, lakini mimi sijawahi kuona kitu kama hiki mpaka sasa hivi. Bado mimi ni kiongozi, lakini sijawahi kuona tatizo kama hili kwenye hii. Yaani ndicho kitu kigeni ambacho nilichokiona sasa hivi mimi. Ng'ombe amebakwa kabisa. Na ushahidi upo kukamilika kwa sababu dokta yupo aliyemtibu na amemchoma sindano kama amemchoma antibiotic, multivitamin, alafu na Ivomec na dawa ya kusafisha kizazi sasa.
Majina yangu ninaitwa Eliseba Akio, ni jirani yake na Ombeni Isangia, ambaye kama alivyoeleza mhusika mkuu, usiku wa leo wa tarehe 30 alikutwa akiwa anambaka ng'ombe wa jirani ambaye ni balozi yetu Baba Wini, tukio ambalo limetuumiza sisi kama majirani zake na ambalo katika jamii yetu hatujalizoea. Kiufupi tumeumizwa na tatizo hili, lakini pia kilichotushangaza zaidi ni pale ambapo mhusika alikutwa amelala na ng'ombe amejifunika na shuka, na hii hali imetufanya tukashtuka kidogo na kuona kwamba hii hali sio ya kawaida. Lakini pia uongozi ulishirikishwa baada ya kupambazuka asubuhi na mhusika akakiri kosa lake. Lakini pia uongozi wa kijiji akiwepo mwenyekiti alisimamia zoezi lenyewe, na wazee wakakaa kama ilivyo mila na desturi zetu wakalijadili, lakini pia baadaye wakawa wamemwachia mhusika tu katika mazingira ambayo waliandikishana na kukubaliana kwamba watahusika kwenye baadhi ya gharama kama kumtibu mnyama ambaye alihusishwa kwenye tukio ambaye ni ng'ombe. Lakini pia wakawa wamekubaliana kwa kilichotokea, mhusika ambaye ni Ombeni Isangia kama majirani na uongozi wa kijiji cha mjini Kikatiti hawatamhitaji tena kumuona katika eneo husika. Kwa hiyo kwa maandishi amepewa utaratibu wa kuondoka eneo husika, na mhusika akawa ameondoka kwa wakati huo huo akiwa amesimamiwa na mwenyekiti wa kijiji ambaye ni Mheshimiwa Enezaeli. Kwa hiyo sisi kama majirani kwa kweli tumesikitishwa na kitendo hicho na tunakikemea vikali. Lakini pia tunatamani matukio kama haya yanapotokea basi tunatamani hatua stahiki zichukuliwe, lakini pia tunaomba jamii iwasaidie vijana waweze pia kujitambua na kujielewa, kwani matukio kama haya yanapelekewa pia na kujihusisha na mambo ya kiroho kama kwenda ibadani, kumwomba Mungu, ambao ni ushawishi mkubwa unaotokana na ulevi wakati mwingine. Kwani muhusika alikiri mwenyewe kwamba kuna roho inamsumbua, lakini pia alikiri kitendo amekifanya yeye. Kwa hiyo tunajaribu kuona kwamba hili tukio sio jema, halijatufurahisha kabisa, hasa tukiwa kama wanawake hatujapendezwa kabisa. Tunakemea vikali tukio kama hili na ikibidi hatua kali zichukuliwe ili tuweze kuimarisha usalama katika jamii yetu na pia kwa ajili ya watoto wetu na tuweze kujenga kizazi imara. Ni nyumba ambayo amejenga mamake, kwa hiyo kijana huyu bado ni mdogo tu kiutaratibu na hata kimuonekano. Ni kijana mdogo, ni kijana ambaye kama jirani yangu sikuwahi kuona matukio yake mabaya, lakini tumeshangazwa na tukio ambalo limetokea kwa siku ya usiku wa manane. Ni tukio kubwa, ni tukio linalotisha sana.
Kwa hiyo hii nyumba ni ya mamake na ndipo alipoamriwa aondoke, atakayepaswa kuishi hapo tu ni mama yake na asionekane kwenye mtaa husika. Mabinti wapo wengi wazuri kama unavyotazama tu, ndugu mtangazaji, nyuma yako na kuna mabinti warembo sana. Lakini pia mimi ninafikiri haya yote yanapelekewa tu na kukosa hekima kwa vijana wetu ambao kunapelekea mtu achukue hatua ambazo zina ushetani ndani yake kama huo. Huyu mama alipofika tumeshtushwa, maana tukio limefanyikia nyuma ya nyumba yangu. Huyu mama alipofika alimkuta huyu kijana amejifunika na shuka lake la rangi ya kijani, amejifunika na ng'ombe fulu isipokuwa kichwa cha ng'ombe tu. Kwa alivyonyanyua lile shuka akashangaa amekutana na mtu ambaye hajavaa t-shirt, amevaa tu boxer, hana viatu wala suruali. Kwa hiyo huyu mama alivyonyanyua sasa ndio akakutana na ile hali, akashtuka, akachukua jiwe kumwambia kaa hapo hapo, ukinyanyuka nitakuua. Ndipo watu wakafika pale kusaidia. Tunashindwa kuelewa alipambanuaje kati ya ng'ombe wa kike na wa dume, kwa sababu walikuwa wamefungwa pamoja, na akili iliyomtuma kumpeleka ng'ombe sehemu ambayo hakuna nyumba, tuliwaza pia huyu mtu ana akili timamu na alidhamiria kufanya hivyo. Kiutaratibu hapa amembaka kwa sababu yule ng'ombe ni jike, kwa hiyo kiutaratibu amembaka.
Watoto wa siku hizi kitu imewaharibu ni pombe na nini na bangi, mirungi. Kwa hiyo bangi kishaamua ni kile kile atakayofanya. Sana haribu ng'ombe wa mtoto wangu. Si kule pale kwenye ule mti ule kule, na wanawake wamejaa kule mjini wa 200 tu.
Naitwa Glory Gerard Nko. Sisi tulikuwa tumelala tu usiku, kwa hiyo tukasikia kelele za ndama akiwa analia. Sasa tukajiuliza kwa nini ndama analia. Kwa hiyo baadaye mamangu akatoka ndo akakuta hilo tukio hapo shambani kwamba kuna huyo kijana amebaka ng'ombe. Lakini tumeshangazwa kweli na tukio kama hilo. Yaani anakuwaje anabaka ng'ombe wakati wanawake ni wengi na wamejaa. Sasa hivi tunahofia usalama wa watoto wetu kwa sababu hapo ambapo anakaa kijana ni kwao. Kwa hiyo tunaogopa kwamba anaweza akarudi akafanyia watoto wetu vitendo ambavyo havifai. Tunaogopa kweli kwa watu tunaokaa maeneo haya. Amekutwa akiwa amevaa boxer. Cha ajabu na cha kusikitisha ni kwamba amejifunika pamoja na ng'ombe, amemwacha ng'ombe kichwa tu. Kwa hiyo amejifunika huku akiendelea kutekeleza swala lake hilo. Hapana, akili anayo timamu. Sasa tunashindwa kuelewa tatizo ni nini, na tulikuwa tunamuona ni kijana ambaye ni mzuri, lakini tumesikitishwa sana kuona hilo tukio ambalo amelifanya la kumbaka ng'ombe, kwa sababu amembaka kweli vibaya ng'ombe, ukimwangalia huko nyuma ameharibika. Sasa una imagine kwamba kama ameweza kumfanyia ng'ombe hivyo, je, akimkuta mtoto au pia sio tu mtoto, hata kwa sisi watu wazima unaogopa mtu kama ameweza kumshika ng'ombe, je, akikukuta wewe mtu mzima atakuacha? Inavyoonekana itakuwa kuna kitu amempa, kwa sababu kiuhalisia kwa hali ya kawaida huwezi ukamwangusha ng'ombe chini na ukamfanyia hicho kitendo. Kwa hiyo inavyoonekana kuna kitu alimpa, aidha ugoro au nini. Wito wangu kwa serikali ni kwamba kwa matukio kama haya, kwanza tumeshangaa kwamba yani namna ambavyo ameachiwa bila kufikishwa hata sehemu kwenye vyombo husika. Sasa akaachiwa hivyo, tumeshangaa kweli, tumesikitisha. Kwa hiyo wito wangu wa serikali ni kwamba matukio kama haya inabidi yasimamiwe ipasavyo, ili kwa ajili ya usalama wa mifugo pamoja na watoto wetu.
Majina naitwa Jacob Joseph Mbise. Mnamo wa saa 8 usiku, jirani yangu ambaye ni Baba Wini aliniamsha kwamba ng'ombe wake kaibiwa. Tumepita mashambani kila sehemu tunatafuta ng'ombe. Tumetembea tumetembea kwenye korongo. Muda wa saa 10 tukaja kumkuta kwenye mti kwenye kama hatua 200, tukamkuta ng'ombe hapo. Kumkuta ng'ombe tukamkuta na bwana mmoja ambaye ni kijana. Kumkuta pale kwenye ng'ombe amejifunika na lishuka lake, boxer ndio kavaa yenyewe. Hasa tukakuta ameshamlaza ng'ombe chini. Kumlaza ng'ombe chini anambaka. Nasikia mheshimiwa. Kwa hiyo sasa Baba Wini akaendelea kuita watu kwa simu. Majirani wakazidi kuja, wakazidi kuja, mwenyekiti wa kitongoji akafika pale. Kufika pale kijana akahojiwa, akataja wengine, kumbe anaongea uongo. Kudhibitiwa vizuri akasema nilikuwa mwenyewe. Yule kijana mwingine akarudi kwamba alikuwa anamchafua tu. Sasa pale amebanwa korongoni.
Mwenyekiti ametoa amri kwamba fimbo 10. Fimbo 10 ametandikwa fimbo 10 kwa kauli ya mwenyekiti wa kitongoji. Imefika mahali sasa, imekuwa sasa huyu bwana hataki kuonekana eneo hili. Mzazi wake ameitwa, mwenyekiti wa kitongoji amekaa ameandika, barua imeandikwa kwamba huyu bwana hatumuhitaji tena eneo hili. Sasa barua ikaandikwa pale, akaweka saini, mama yake akaweka saini, mwenyekiti wa kitongoji akaweka saini. Kulikuwa kuna watu kama 30 40 wakaweka saini. Ikawa sasa ahame eneo asionekane, haruhusiwi kuwepo hapo tena. Hili tukio kwa kweli limeniumiza, kwa maana kama kijana mwenye nguvu anamshika ng'ombe na kumbaka. Na je, watoto wetu ambao ni wadogo tunaowaacha nyumbani itakuwaje? Kwa maana wazazi wanaamka na majukumu yao, wanaenda kwenye shughuli, watoto wako nyumbani, watoto labda ni wa shule, wengine ni wadogo. Sasa tukaona hicho kitendo ni kibaya sana, ambacho hatujawahi ona sisi kabisa, hatujaona, yani tumeona kitu kigeni leo. Mheshimiwa, asijawahi ona mtu anabaka ng'ombe, mtu mzima na akili zake na ana nguvu za kwenda kutafuta, akapata hela, akaenda sehemu anayotaka. Wanawake ni kweli wamejaa. Tumemhoji sana kwa muda, lakini akasema ni yeye mwenyewe, na anasema ni pepo linamtembelea, lakini tulivyomwangalia tukaona sio pepo, ni ujinga. Labda hiyo tabia ni ya kwake, alikuwa nayo tangia sehemu alizokuwa. Anasema hivyo kwamba ni pepo tu limenijia nikafungua ng'ombe. Tukamwambia sasa, utafunguaje ng'ombe mtu mwenye akili? Na kama ni hilo tendo unalihitaji, kwa nini usiende sehemu? We ni mtu mzima. Nasikia bwana. Mimi nilikuwa na shauri hivi, watu kama hao tunaomba sana kwenye maeneo yetu. Kwanza tunaomba wakae maeneo ambayo sijui nikwambieje, kwa ajili ya hicho kitendo kimetuumiza. Wabibi kama hao wameumia, kwa maana hivi angekutana hata na mtu mzima ingekuwaje? Yule ng'ombe katenguka, hata tembea yake umemuona ulivyoenda kumuona pale ametenguka. Kumbe ni kule anamwangusha ng'ombe, anasimama anamrudisha, ng'ombe anasimama anamrudisha.